Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, ndio maana
Huwezi ambiwa aliyekumbili
eh? Na amefanya hivyo kwa sababu ni ng'ombe tu, yani ni ling'ombe tu.
au mageuka hmm?
Unajidhalilisha namna hiyo kwa sababu you have been basically ndio aina ya wale kama yule aliyesema ameokotwa majalalani, ni ung'ombe wa aina hiyo. But amesema kitu ambacho no other speaker has ever said. Kwa unapomrushia mawe namna hiyo, mnapomrushia mawe hivi, kumbukeni amesema ambacho hakijawahi kusemwa na spika mwingine yeyote tangu 1926. Ishu ya je, amesemea sehemu sahihi au la, tunaweza tukajadiliana hiyo, na mimi nasema nafikiri hizo sehemu sahihi ambazo tunazifikiria ni sahihi, atakuwa amezifikiria na yeye, kwa sababu sio mjinga. He knows bunge, he has been alikuwa mwenyekiti wa bunge. Mwenye viti ni wale wanaokalia kiti kama speaker au deputy speaker hayupo for 5 years, akawa deputy speaker for 5 years, amekuwa speaker for now ni miaka mingapi tangu 2015? Huu ni mwaka wake wa saba. Mtu ambaye amekuwa bungeni kwa miaka 22 na ameshikilia nafasi za uongozi hizo nilizozisema, ukiniambia kwamba hajui kwamba ilitakiwa iende kwenye kamati, takwambia hapana. He knows more than you think, than you're giving him credit for. Amesema hivyo kwa sababu hiyo parliamentary forum haiwezekani, haiwezekani. Na kama ameona haiwezekani, mimi nakubaliana na yeye kwa sababu parliamentary forum, kwa ambao hamjui historia yetu ya kisiasa, bunge letu for much of the past 60 years limekuwa ni a rubber stamp parliament. Kwa mambo mengi ambayo yanatakiwa yazungumzwe na bunge la kawaida huwa hayazungumziki kwenye bunge letu, kwa sababu ni bunge kibaraka wa Ikulu. Ndio maana unaona ameenda kuzungumzia nje. Kwa hiyo mchapeni kama mnataka, lakini nafikiri tunahitaji kujiuliza very seriously, ni mfumo gani huu wa kisiasa ambao mambo makubwa kama haya hayajadiliki ndani ya bunge, hayajadiliki ndani ya chombo ambacho kwa mamlaka yake ndicho kina, na kwa dhima yake na kwa hulka yake huwa ni chombo kinachojadili mambo haya. Kwa nini hayajadiliki bungeni? Ni bunge la aina gani hili ambalo inabidi spika akaongee huko nani uchochoroni? There is a problem with our parliament. Kuna tatizo na bunge letu na kuna tatizo na mfumo wetu wa kisiasa huo ambao unamfanya spika anaenda kuzungumzia nje. Sasa nafikiri tukijadiliana huko pengine itatusaidia zaidi, lakini kama lengo letu ni kurusharusha mawe tu, tuendelee. Nawashukuruni sana.
Lazima sasa wewe tuache bana.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa niombe kama kuna mtu mwenye swali au maoni aweze kuyatoa ili tuweze kuendelea na mjadala wetu kuhusu hayo ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Tundu Lissu.
Lazima sio tangawizi nirushe. Ya sio tangawizi za nguvu. Sio tangawizi za nguvu. Changanyikiwe.
Jaju, karibu.
Asante sana moderator. Mheshimiwa Lissu, shikamoo kwanza mzee. Nimekusikiliza vizuri na kwa sababu wewe ni kiongozi mzoefu, na mbunge mstaafu na kiongozi wa chama cha upinzani, nimekusikiliza vizuri sana.
Kaka, mimi sikustaafu bunge, nilifukuzwa na Spika Ndugai. Wacheni kurembaremba mambo ya nini ya uongo uongo.
Sawa, naona umeset record vizuri, hamna shaka kabisa, na itabaki hivyo. Sasa mimi nimekusikiliza, lakini I beg to differ. Ninaomba nitofautiane na wewe na tukubaliane kwamba uliyoyasema ni maoni yako, ni mtazamo wako, ni fikra zako, kama ambavyo na sisi tunaweza kuwa na fikra zetu. Kwa hiyo unaweza ukawa sahihi ama usiwe sahihi. Kwa mfano, nikikuuliza kidogo tu, ukisema kwamba bunge haliwezi kujadili to the extent kwamba njia pekee aliyobakiwa nayo Ndugai ni kwenda kuongea nje, na tena umetumia neno uchochoroni, mimi nadhani hiyo sio sahihi kwa dhania yangu.
Black. Nini? No. Setting. Setting. Yes. Okay, let him.
Kwa sababu gani? Nape aliweka hoja hii hii ya mikopo mezani mbele ya bunge la Ndugai, ambayo mzee Ndugai ni spika, na kama Mheshimiwa Ndugai alikuwa anaona hoja hii na mashiko na imewekwa mezani na mbunge wa CCM na yeye ni spika wa CCM, ninadhani alikuwa na uwezo wa kusema sasa hii ndo pa kutokea na hiyo jambo lake, angeiwekea mkazo zaidi. Kwa hivyo kwanza natofautiana na wewe kwa kutaka kujustify kwamba ameenda kusemea uchochoroni kwa sababu hana forum ya kusemea, kwamba ni ngumu kusemea ndani ya bunge. Lakini pia natofautiana na wewe kwamba hawezi kusemea ndani ya vikao vya CCM kwa sababu anavijua. Natofautiana na wewe kwa sababu ni mtazamo wako.
Jaju, kabla hujaenda huko, hebu naomba niulize tu kidogo. Nani Nape alizungumza kipindi gani?
Nape amezungumza bunge ambayo limeisha ila juzi Novemba nadhani.
Ila juzi eh?
Ndio.
Ila juzi.
Ndio.
Okay, asante.
Shukrani. Kwa hivyo kwa sababu Nape alitable hiyo, nilidhani ina discredit hiyo hoja ya kusema kwamba spika asingeweza kuwa na kuitable hiyo hoja kwa sababu tayari kuna bunge alitable kwamba tu review mikopo yote tuone shida iko wapi. Sasa kama alikuwa na nia njema na serikali, kwa sababu hapa tunaongelea dhamira yake ya kuongelea nje, angekuwa na nia njema, nadhani hapo palikuwa sehemu sahihi ya kukazia, na ndani ya bunge kwa lugha ile ile, kwa toni ile ile aliyoitumia na kwa namna yote ile ambayo angeamua kuongea, ingekuwa ni sahihi na ingetoa picha kwamba bunge inasimamia serikali, na kusemea nje ndio inaleta huu mgogoro ambao tunauzungumzia. Kwa hiyo na I beg to differ with you and this is my hii ni opinion yangu binafsi kama ambavyo naona ya kwako. Lakini pia kwa upande wa kamati kuu na halmashauri kuu, na sikubaliani na wewe pia kidogo kwamba Mheshimiwa Spika kwa nafasi aliyonayo angeshindwa kutable mambo haya mazito kiasi kwamba akaamua kwenda kuyatable. Umepaita uchochoroni, na nakubaliana na wewe uchochoroni, kwa sababu kule ameibua mjadala wa nje usiokuwa na sababu na hakuna majibu. Ndio matokeo yake, majibu yake yanakuja kwa njia ile ile ambayo yeye aliyaraise. Kwa hivyo na mimi nadhani uturekebishie hapo kama utaona inafaa, lakini ukiona uko sahihi, basi nadhani yatakuwa ya kwako na mimi ya kwangu nitabaki nayo kwamba ni sahihi. Shukrani.
Asante sana. Basi tumkaribishe Mheshimiwa Tundu Lissu kama alipo analoweza kusema kuhusu hilo, au kama sivyo tuendelee na watu wengine.
Asante. Mi huwa nasubiri niambiwe zungumza.
Karibu Mheshimiwa uzungumze.
Okay. Of course kaka Jaju, niliyoyasema ni maoni yangu, sikusema ni maoni ya mtu mwingine. Nimesema ni ya kwangu. Na wewe ni ya kwako. You are entitled to your opinion, I'm entitled to mine. Mimi nimesema kwa historia yetu yote, my opinion is not based on nini, on anything other than an understanding of our parliamentary history and our political history. Alichokisema hakijawahi kusemwa na spika mwingine yeyote. Sasa kwa nini? Kwa mtu anayefahamu bunge kama nilivyosema, kwa nini? Kwa sababu hoja yangu ni hiyo kwamba kuna mambo mengi ambayo hayajadiliki bungeni, na ni kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Bunge la Tanzania limekuwa kibaraka wa Ikulu, limekuwa kibaraka wa Ikulu. Nani Ndugai alikuwa anatumikia, mnafahamu, wala sihitaji kunini. Alikuwa kibaraka wa Magufuli. Amefanya kila namna kutetea maslahi ya serikali, kuzuia serikali isihojiwe kwa mambo ya msingi kama haya. Sasa hoja yangu ni kwamba wamekorofishana, ndio maana ameenda kuyazungumzia uchochoroni, kwa sababu anajua, na mimi nasema anajua, na ni maoni yangu, mimi nafikiri anajua kwamba hayajadiliki bungeni.
Ya tukio la kuzama kwa boti ambayo.
Umesema Nape alileta huo mjadala na Spika Ndugai akaukataa kwa sababu ni kibaraka wa Ikulu. Lengo la maspika wa mabunge yetu yote miaka yote hii imekuwa kuilinda Ikulu, kuilinda serikali. Kwa alikataa wakati ule, wamekorofishana, ndio maana wameenda kuzungumza kule. Hoja yako ya pili unasema angeenda kwenye kamati kuu. Vikao vya kamati kuu ya CCM na vikao vya halmashauri kuu ya CCM sio vikao vya wazi kama vikao vya bunge. Kwa hiyo hatuwezi tukasema one way or the other kwamba mambo haya yanajadilika kwenye hivi vikao, kwa sababu hivyo vikao huwa sio vikao vinavyofanyika hadharani. They are held in camera. Maazimio yake huwa tunaambiwa na kina Polepole au Polepole wa sasa sijui anaitwa nani. Kwa hiyo alikuwa anaweza au hawezi ni swali ambalo we can only guess, but kama inawezekana, you have to ask yourself, kwa mtu ambaye ni an experienced member wa Central Committee wa status ya speaker, kwa nini hajaenda kamati kuu kama linajadilika kwenye kamati kuu? Ni mjinga tu? Suddenly amekuwa mjinga tu? I don't think so. Sidhani hivyo. Halafu una hoja yako nyingine unasema kwamba amelizungumzia uchochoroni kwa hakuna majibu. Kaka yangu, wiki nzima hii rais amezungumza mara ngapi juu ya hoja ya Ndugai? Ya leo ni mara ya pili. Amekwenda nani, gavana wa benki kuu, amekwenda profesa wa majalalani. Juzi juzi au jana waleta wale maprofesa wa chuo kikuu wale kina Semboja, yani yale ma CCM ya chuo kikuu wote wanajadili habari ya nini? Ya mkopo. Ya mikopo, mikopo. Nchi nzima, wiki nzima imezizima mikopo. Hakuna majibu. You must be joking. You must be joking. Kuna mjadala unaendelea kwenye clubhouse nyingine juu ya mikopo. We have learned a lot. Tangu Spika Ndugai azungumzie uchochoroni, tumejifunza mengi sana na tutajifunza mengi sana na kwa tunavyoweza kurusha, turushe mawe tunavyoweza. Kama asingeyasema haya, tusingejifunza haya ambayo tumejifunza.
Na kuna mengine ambayo tunatakiwa tujifunze bado, na pengine ni sehemu nyingine ya mjadala ambayo itakuwa very interesting kujiuliza kuhusiana na hii issue ya mikopo. Hivi nimeona quite a few people wamesema kwamba Ndugai anazungumza haya wakati hii mikopo huwa inapelekwa bungeni, inapitishwa na bunge. Nani aliyewaambieni kwamba hii mikopo huwa inapelekwa bungeni kwenda kujadiliwa?